Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kuna na walimu wengine wanadai mabati, tulikuwa tushastaafu, mnapewa bati, hazipo. Walimu hawapewi, kwa nini? Pia ninaomba sisi walimu wastaafu tulinunua hisa kwenye benki ya walimu. Mpaka sasa walimu tuliostaafu hatujui ni nini kinachoendelea mpaka leo. Hatujapata kitu chochote, rejesha kitu chochote kwamba tumepata faida au tumepata hasara, hatujui. Sasa sisi ni walimu wastaafu. Tunaomba pia, tunakuomba utupelekee kwa waziri wa TAMISEMI habari ya kikokotoo. Kikokotoo kinatesa walimu, kinatesa wastaafu, kwa sababu ni haki yangu nipate na stahili yangu ili niweze kufanya mambo yangu ambayo ninayahitaji kufanya. Kuna wengine wanataka kufanya biashara, wengine wanafanya mambo mengi. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa, pamoja na mkuu wa wilaya, pamoja na mkurugenzi, tuko chini ya miguu yenu, napiga magoti, mtusaidie na sisi tupate haki zetu, bado basi tumestaafu. Sababu tukiangalia wenzetu wakiongezwa mshahara, sisi tunabaki pale pale tu. Kila mwaka ni kile kile, 320,000 kwa maisha haya kweli yanakidhi?
Kweli chama cha walimu katika harakati za kuwakomboa walimu mwaka 2016 kilianzisha benki. Benki hii inaitwa Mwalimu Commercial Benki. Na harakati za uanzishaji wa benki hii zilianza mwaka 2012 ambapo walimu hawa wote walikuwa kazini. Ni kweli walimu hawa wanamiliki hisa na nyumbani wamebeba certificate za hisa ambazo walinunua hisa pamoja na kununuliwa hisa pia na chama. Walimu wote walipata hisa mia moja mia moja za kununuliwa na chama kutokana na mtaji ule ulitokana na michango yao kama wanachama. Benki ile tangia imeanza kufanya operation yake kwa mujibu wa sheria haijagawa gawio kwa wanahisa. Naomba niwaambie walimu sio kwamba hisa zile zime expire au zimeisha muda wake, ni kwa sababu benki ile tangia imeanza kujiendesha haijafikia hatua ya kugawa gawio kwa wanahisa mmoja mmoja. Lakini tunaamini baada ya miaka 5 kwenye mkutano wa mwaka jana, ni benki ya walimu ambayo ina wamiliki wa hisa zaidi ya 200,000, kwa sababu mtaji ule ulikusanywa na mwalimu mmoja mmoja.
Naomba niwasihi sana walimu wengine kuwa makini na kufanya maamuzi ya busara wakati wa kukopa. Ndio lile ambalo nimelisema, lakini kwa sababu na nyinyi mmestaafu, mna watoto wenu ni walimu, na huu wito ufike kwa walimu walioko sasa, walioko kazini. Tafakari kabla ya kukopa. Mwalimu anakuwa, ndio maana nikasema hakuna mtu muhimu kama mwalimu. Lakini kwa nini anakwenda hapa anachukua, anakwenda hapa anachukua, anakwenda hapa anachukua? Lakini na wewe mkurugenzi, si unajua lazima walimu wabaki na kiasi fulani cha asilimia ili kiweze kukidhi mahitaji yao. Hasa kwa nini wanakwenda kukopa, anabaki na asilimia ndogo sana, hawezi kuendeleza maisha yake kwa sababu ana watoto, anasomesha, anataka kujenga na kadhalika.
Chama cha Ushirika wa Akiba na Mikopo cha Walimu Moshi Vijijini kilianzishwa rasmi mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 1998 na kupata nambari ya usajili KLR 528 1998 kuendana na sheria na kanuni za vyama vya ushirika nchini Tanzania. MRT-Saccos ilianzishwa na wanachama wapatao 98 chini ya usimamizi wa Chama cha Walimu Tanzania Wilaya ya Moshi Vijijini kwa mtaji wa hisa za kiasi cha T-shillings milioni 1,350,000. Changamoto ya kwanza ni mifumo ya kitoaji wa taarifa kwa wanachama na serikali na wadau wengine. Teknolojia duniani kila siku inabadilika. Hivyo nazo SACCOS zinahitaji kuwa na mifumo imara ya kuweza kuhifadhi kumbukumbu na kutoa taarifa kwa wanachama popote alipo. Changamoto ya mwisho ni ukopeshaji wa kiholela kwa wanachama katika taasisi ambazo hazijasajiliwa rasmi kulingana na sheria ndogo namba 10 ya mwaka 2018 ya Benki Kuu. Kuna baadhi ya walimu wetu ambao wanadiriki kuacha ATM kadi zao kwa wakopeshaji na wanachukua mikopo, na mwisho wa mwezi yule mkopeshaji anachukua ATM na namba ya siri, password ya mwalimu, anaenda benki anachukua ile fedha kwenye akaunti kwa ajili ya lile rejesho. Sasa Ni mikopo ambayo haina nidhamu na inaathiri.